Yaani maana yake ni kwamba mimi niko tayari kuambia watu.
Sasa tufanye sisi, ujifanye wewe. Sisi hatuwezi kutoa aibu ya mtu kwa sababu unajua ni kuna mtu anasema kutokana na ile mihemko ya ugonjwa, na kuna mtu anasema kutoka ndani ya nafsi yake.
Ya nafsi.
Sasa ukisema mimi nianze kusema fulani alikuwa mgonjwa alafu nikamtibu akawa mzima, kwangu mimi sio sawa.
Unajua nilikuwa naongea hapo nikimaanisha nini?
Wewe umesema nikufanye bango. Kufanye bango maana yake nini?
Yaani maana yake mimi niwe kielelezo cha kuambia watu ni kweli yule mtu anaponyesha. Mimi nimepitia hivi,
Hiyo sasa ni wewe mwenyewe, lakini sio mimi. Mimi ninachofanya ni kumstiri mtu na aibu yake. Sio kumwambia mtu we bwana, wewe mtu alikuwa mgonjwa sasa hivi ni mzima. Kwangu mimi ile ni kosa.
Ni kosa.
So itakuwa Wewe ukifanya mimi sihusiki, lakini mimi kumwambia mtu huyu sifikiri kama ni jambo zuri.
lakini mimi sinaruhusiwa kufanya hivyo. Sababu unajua nini? Mpaka napafahamu hapa. Kabla sijakuwa na hii chupa. Mimi ni dereva bodaboda. Sasa siku moja wakati ndo naingia kwenye maambukizi kama wiki mbili, bado na ile kupagawa ile baada ya kupata ile taarifa. Sasa ikawa mimi nikikutana na mtu nimempakia kwenye pikipiki, namwambia, ndio bwana, mimi na mdogo wangu bwana kaathirika, inaniuma sana kwa sababu tuko wawili, lakini kwa sababu ni mimi. Basi nikakutana na kijana mmoja. Akaniambia unaogopa nini bwana? Kuna mtu anaitwa Msigwa. Anaponyesha, akanitajia dawa 49, kuna 49. Ni miaka 4 iliyopita nyuma. Akaniambia kuna mtu mmoja yuko Magomeni anaponyesha ugonjwa kabisa. Ndo akanielekeza, wewe andika kwenye YouTube, andika hivi na hivi na hivi. Uanze kumfuatilia. Kwa hiyo maana mimi toka nimeanza kufuatilia, kuanza kufuatilia toka 2020. Unaona bwana? Kufuatilia baadhi ya vipimo tofauti tofauti tofauti. Mpaka nikakuja nikakaa sawa. Nikapata ile hela ndo nikaja. Kwa hiyo ningetamani sana yani kwamba sasa ni watu wengi ambao wenye matatizo alafu hawana ufumbuzi. Unajua unapojitoa ushuhuda kabisa ukasema bwana mimi nimetumia na vyeti nilivyokuwa navyo nilianza navyo ugonjwa, nilikwenda kupima na kadi yangu hii hapa na nimetumia dawa mpaka sasa hivi niko hivi. Ile inampa mtu msukumo, kwa sababu kila nikiangalia kwenye YouTube,
Subiri, subiri na mtu nazungumza naye.
Kila nikiangalia kwenye YouTube sijaona hata mtu mmoja anayejitoa anayesema bwana mimi nilishakunywa pale dawa, nimekunywa dawa pale kwa mtu fulani nimefanyaje? Nimepona.
Ya mimi siwezi nikaliruhusu hilo, labda yeye mwenyewe mtu, kwa sababu jamii yetu ya Kitanzania uelewa wake ni mdogo. Unaweza ukajitoa kwa nia njema, lakini watu wakakushutumu kwa kitu kingine. Sasa badala ya kuondokana na ile stress ya ugonjwa, inakuja stress ya vitu vingine.
Na hamna cha stress hapo.
Sasa hiyo ni wewe sasa, wewe mwenyewe nafsi yako.
Mimi ndo nakwambia hapa. Yaani nakwambia mimi nikitoboa, wewe utakuja kuona kwenye clip tu. Sababu ni lazima iwe kwa sababu watu wengi wapone. Inachosha bro.
Kuchosha inachosha.
Inachosha sana.
Inachosha na inakata tamaa.
Sana.
Hiyo. Sasa mimi niseme maneno mawili tu.
Ndio.
Umesema unafanya kazi ya bodaboda. Naamini muda mwingi unakula kwenye sehemu ambayo sio nyumbani, au unakula nyumbani?
Nakula nyumbani.
Unakula nyumbani. Basi kama unakula nyumbani, epuka vitu vya mafuta.
Mafuta.
So kipimo cha kwanza, damu yako ilikaa ubasi mmoja. Nikakwambia piga picha. Tumesafisha mafuta, imesoma negative.
Sina.
Hii ni negative. Kwa hiyo mimi na wewe inabidi tukutafute, yaani tutafutane kwa muda miezi
mitatu.
Mitatu. Utaanza kutumia dawa mara moja asubuhi tu.
Ndio.
Chamin T saa 1, 49 saa 2, 45 saa 3.
Kesho tena.
Hadi kesho. Hivyo hivyo asubuhi. Lakini ushauri wangu,
mafuta niachane nayo.
Bibie mwambie bwana, mambo ya mafuta hebu nipumzishe.
Kwani ile chakula cha ambacho hakina mafuta kabisa.
Ushauri wangu ungekuwa hivyo.
Sawa, hamna shida.
Ushauri wangu ungekuwa hivyo. Kwa hiyo na si vibaya ukiamka asubuhi ukameza punje moja ya kitunguu saumu.
Sawa sawa. Hamna shida baba. Na zile dawa za wale jamaa sizitumie kabisa.
Hizo mimi hazinihusu, sio za kwangu wala sizizungumzii.